Ile topic akaivunja ile topic ikaendana na itikadi yake. 457.
Sura ya 4 aya 157.
Anwani ya mada hiyo, anwani ya mada ameideform maksudi, na hii ni tabia yao. Neno kufa niliwahi kumwambia Mariakani, it's ambiguous, ina interpretations nyingi sana, na interpretations za watu zinaweza kwenda zikafikia mpaka ikawa kule kufa sio kule detachment, kutolewa roho kisha mtu baadaye akaoza. Si tunaelewana? Na maneno ya Ibn Abbas bado vile vile hayajatoa time frame, inni mutawaffika, future tense, lini ulitoa ushahidi lini? Hata wewe pia utafishwa lini? Hakuna mtu ajuaye. This is the problem. Na watu wako weak sana. Lini inni mutawaffika, baada haikutolewa time frame. Inawezekana baadaye huko, na hili swala halikufungamana na Yesu kuuawa. Anwani ingekuja pale ingesema kwamba Yesu aliuawa msalabani au la, kwa sababu hii ndiyo tug of war baina ya Waislamu na Wakristo. Na nyinyi wokovu wenu mnakimbilia kwenye kuuawa kwa Yesu, sio kufa tu, kwa sababu kama ni kufa, kila mmoja atakufa. Musa alikufa, mbona wana wa Israeli wasipate wokovu kwa kufa kwa Musa? Mbona watu wengine waliokuwa kwa wakati wa Ibrahimu wasipate wokovu kwa kufa kwa Ibrahimu? Kwa hiyo kule kutolewa kafara kwa Yesu, kuuawa ndiyo topic. Usideform topic. Hii topic ilikuwa irekebishwe, vile mimi nimechelewa, singekubali iwe hivi. Ameideform makusudi. 457.
Inasema ina kwa ajili ya kusema kwao,
Ndio kusema kwa hii kauli yao. Allah anapinga hii kauli ya kusema nini?
"Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam."
Tulia, vifo viko aina nyingi, hata katika sheria za nchi kuna murder case, manslaughter, lakini vile vile pia mtu anaweza kufa kwenye ajali au natural death. Mtu amekufa kwa corona mwenyewe atalaumiwa? Atalaumiwa mtu? So we are talking about the murder of Jesus Christ, murder case, not the natural death of Jesus Christ. Go back to school. Acha kusumbua watu akili. 457.
Inaendelea ikisema wala hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio? Tosha. 21, 22 Kumbukumbu la Torati. Kama aliuawa kwa sababu yoyote ile, atakuwa ana laana huyu mtu. Utarudi useme ana laana?
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, na wakamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae siku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Ndio. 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 Ehe. Eh. Ehe. Na ndio maana Wakristo mtakubaliana na mimi, sisi Catholic, lazima mtu akipandishwa juu ya msalaba avunjwe miguu. Alafu ukivunjwa miguu anapata shock, maji yanaingia kwenye mapafu, anakufa immediately. Haya Yesu hayakumtokea.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Eh. Eh. Ndio uje useme hapa mwokozi wako kalaaniwa.
Siba.
Sio mkubwa huu. Matendo 10:39. Contradiction.
Matendo.
Tunakimbilia pale pale, aliuawa kweli? Si swala alikufa au hakufa, au usilete ujanja. The issue of somebody dying does not arise ikiwa hakuna the cause of death. What was the root cause of death? Sababu ya kufa kwa Yesu ni nini? Hata wewe ukifa ya kufa na corona, ajali, ama sababu ya kufa kwa Yesu usikwepe. Leta ujanja hapo.
Inasema nasi tumashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye ambaye walimuua
Ehe. Eh. Ndiyo. Ehe. Eh. Ehe. Tulia. Aliuawa kisha akatundikwa mtini.
wakamtundika mtini.
Ili homework na hapa Kristo. Kama aliuawa akatundikwa juu ya mtini. Aliyelia hapa tunaonyesha sequence ya matukio. Matukio aliuawa mwanzo kisha akatundikwa. Ina maana aliyewekwa msalabani alikuwa ashafanyaje?
Kufa.
Anayekufa anaweza kulia.
Never.
Mbona mnasema alilia msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani?
Yupi huyo?
I think you should go back to school. Uende ukajifundishe apocryphal teachings and canonical teachings. Biblia imekorogwa, hakuna hadithi ya mtume humo wala kauli akwali za ulama wala maneno ya Mungu. Mumevurugwa motokozanio kidheni. Katika Uislamu sources of knowledge ni Quran, pure words of God, hadithi za mtume, traditions of Prophet sallallahu alaihi wasallam, maneno ya ulama. Haya yanakuja baadaye, haya yanakuja baadaye, kina Ibn Abbas yanakuja baadaye. Tunaangalia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumuua hawakumsulubu. Aya hiyo hapo.
Shukran sana.